Hapa ni katika kijiji cha Bwisya, kisiwa cha Ukara. Asubuhi na mapema nimeamka nikitaka kujua hasa maisha yanakwendaje baada ya ajali hii ya kivuko cha MV Nyerere kuzama, kwa sababu kama ilivyo maisha ya mwanadamu huwa yanaanza asubuhi, na sasa hivi mambo yapoje hapa? Twenzetu tukacheki.
Maisha ya hapa Bwisya kwa sasa hivi ni hali yenyewe ni ngumu mno, kwa sababu wale tuliokuwa tunategemea, mfano wengi kama wengine walikuwa ni wafanya biashara ndogo ndogo waliokuwa wanafuata nyanya zao kwenye nini, kwenye gulio. Sasa wengi wamefia humo, wengine wenye vibanda vyao wakawa wanafuata vitu vyao pale. Kwa hiyo wengi walifia humo, na wengine walikuwa ni wale wanaovua mfano kama samaki za dagaa, nao walikuwa wanatoa kwenye visiwa vingine wanakuja huku nyumbani kwa, na wengine wamefia humo humo. Bei za bidhaa kwa sasa hivi watu hawajatulia vizuri, sababu kila mtu sasa hivi ni kilio tu.
Bado naendelea kutafakari na kujiuliza maisha ya watu wa Ukara baada ya ajali hii ambayo imetokea, na kwenye pitapita zangu imelazimu kuingia katika moja ya nyumba hapa katika kisiwa hiki cha Ukara. Hasa nitake tu kuzungumza nao na kujua hali ipoje hasa. Hebu tuambie maisha yapoje sasa hivi?
Maisha sasa hivi tulikuwa tuna ujonzi sana kupata na msiba wa kijiwe nani wa kata hii na kisiwa kwa ujumla. Shida ya chakula nayo ni ya shida hivi kufuatana na uchumi wa shida.
Kwa mfano chakula gani hasa sasa hivi hakipatikani?
Muhogo, mahindi kwa shida, chakula tu chote kwa ujumla.
Nyinyi wakina mama ndio wenye nyumba, jiko linawaka kweli?
Sisi jiko linawaka kwa shida, linawaka kwa shida kwa sababu ya chakula ni pungufu.
Kwa mfano siku hizi mbili zilizopita lilikuwa linawakaje?
Sisi lilikuwa linawaka kwa shida kulingana na matatizo tuliyopata kijijini. Chakula tulikuwa tunapata kwa shida. Kwenda kuemea chakula tulikuwa tunaemea kwa shida sana kulingana na upungufu wa hela.
Sasa hivi unapika nini hasa kwa ajili ya familia yako?
Tunapangaiza pangaiza tu kutafuta chakula. Wakati mwingine tunanunua kilo moja ya mpunga tunashindia hiyo hiyo.
Kama ulivyosikia maisha halisi ya Mkwaji, anasema sasa hivi wanalazimika kupika chakula kwa shida. Tena chakula chenyewe ni cha aina moja, hivyo hivyo kwa shida shida. Jiko linawaka lakini sio kama ambavyo zamani ilikuwa likiwaka. Bado niko hapa kwenye nyumba hii nikizungumza na watu mbalimbali. Nia yangu ni kutaka kusikia maisha yanakwendaje hasa katika kipindi hiki, na pembeni yangu hapa yuko mama mwingine. Habari?
Habari nzuri tu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Leoniki Mwinamila. Na hali yetu hapa kama wilaya hii ya Ukerewe tulikuwa tunapatia kwenye maji. Hali ya kwenye maji ndio ngumu, na sasa hivi tena tunapata na matatizo. Na ukiangalia misiba iliyopatikana hapa Ukara ni mingi, kwa sababu hiki kivuko chetu ndio kilikuwa kinabeba sisi hapa Ukara. Na kutokea huku Bukiko, Kome, Nyang'ombe, yani vijiji vyote vya hapa Ukara kuna majonzi makubwa sana. Kwangu binafsi ambayo juzi nilikuwa huko Nyang'ombe, yani kila sehemu ulikuwa unakuta watu ni kilio tu, hata barabarani ulikuwa uoni cha mtoto wala cha mtu mkubwa. Na kuna baadhi ya huko Bukiko ameondoka baba, ameondoka mama, wameacha katoto kamoja, nako katoto katapata msaada kutoka wapi? Serikali ingetusaidia kwa hilo, itusaidie angalau. Sio mahitaji yote yatusaidie, lakini kwa chakula ingetuwezesha itusaidie.
Haya, kama unavyosikia ndo maisha yalivyo hapa, na hili ndo jiko letu. Sasa hivi kunapikwa nini?
Sasa hivi nimeenda kununua kilo 2 za mchele, ndio nataka nipike.
Baada ya kusikia wananchi wenyewe wa kisiwa hiki cha Ukara wakizungumzia kuhusiana na maisha yao yalivyo hivi sasa, lakini pia upande wa pili juhudi za kukivuta kivuko ama kukitoa kutoka pale kusogeza sehemu nyingine zinaendelea pia, na wananchi pia bado wana matumaini ya kuwapata ndugu zao, na kama unavyoona wapo wengi kweli kweli katika eneo hili ambako miili inaokolewa inaletwa hapa. Kwa hiyo bado pamoja na maisha kutoenda kama vile ilivyokuwa awali, lakini bado watu wamejawa na matumaini. Wale ambao hawajapata ndugu zao wameendelea kusubiri hapa, na kama unavyoona Watu nyuso za huzuni zimetamalaki katika eneo hili na wanazidi kusubiri kuangalia kama na wao wanaweza kufanikiwa kupata ndugu zao. Lakini vyombo vya ulinzi na usalama pia bado vipo, juhudi zinaendelea na kila mmoja hapa anatafakari kuona namna gani ambavyo jambo hili linaweza likahitimishwa.